Nikimaliza kusoma nifanye kazi gani?
Tafanya kazi gani? Tanikumbusha mbali. Darasa la kama sio la nne, la tano, sita, saba, takuwa la kwanza.
Anatuuliza, yuko shuleni hapo atuuliza.
Hiyo ni kitabu cha darasa la kwanza.
La tano hivi, la tano.
Mimi najua la kwanza.
Wewe nesi kidangate elimu yako shule ya msingi chini ya mti.
Kama namaliza kusoma tafanya kazi gani?
Tafanya kazi gani?
Eti tatuuliza sio wanafunzi wenzie darasani.
Tuko na vitu vya ajabu sisi. Eti mwanafunzi mwenzao anawauliza.
Eti tatuuliza sisi kama namaliza kusoma tafanya kazi gani?
Soma, tafanya kazi gani? Au niwe rubani?
Tarusha ndege angani.
Gani? Nyo.
Kwani sitapata stori yake ya jamaa?
Sasa hivi mwana mpiga debe mzuri.
Tena najua kupanga vituo, aligoba msata mioni wa haraka hiyo. Tapatikana.
Anatiririka sasa hivi yule. Tuko vizuri sana. Unajua elimu hii nayo sasa hivi. Kwa elimu ya kibongo.
Yeah.
Umesoma una connection, una kismart.
Naam. Naam.
Yaani kismart tu umemaliza chuo una kismart una connection. Ah, mtaa unakuhusu. Kikombe cha mtaani kichungu.
Sana. Hapo labda nitakwambia mambo mbili. Una connection, tapata tip top. Manzese.
Ah.
Alafu una kismat, tapewa hata kiswaswadu mtaani.
Yeah. Serikali watakupa tu sasa.
Takupa kiswaswadu.
Kwa sababu ukimaliza chuo lile joho
Le.
unaona kama ni ushamaliza.
Buibui lile.
Na ile kofia unazirusha hivi ah.
Mimi sitaona.
Ukija mtaani kuna joo la mtaani. Joo la mtaani halina kofia ile. Inachoma.
Takuwa rashuma. Takuwa zito. Ndio kama nakuwa na kibiongo nakuwa mkali.
Unakuwa hivi.
Ukiuliza kitu nakuwa mkali. Wewe nani?
Oh, nini? Unajua joo la mtaani hapoje? Si kama ni bamkaa wanatoka nani ile roba. Sasa ile ndo majoo ya mtaani.
Kama amefungua. Kweli amefungua sana.
Kwa elimu ni kama ina protect.
Lichaji bodi kama agodorifu.
Ina kuprotect. So sema mimi na degree, kaa ndani. Kazi itakufuata. Una connection, una kismati. Familia yako haikusimamii. Maana kuna tofauti. Kuna wale kwamba unamaliza, yani wazazi, kuna sisi tunawaandalia wazazi maisha yetu, alafu kuna wazazi wanaandalia wanae maisha. Watu wawili tofauti hao.
Asilimia nyingi wazazi tajiandaa maisha yako kupitia sisi.
Sasa we baba mshona viatu.
Takupeleka shule.
Ana connection yoyote anataka uwe accountant.
Alafu asubuhi mzee ninapokuamsha kwenda shule, taimba na nyimbo. Mwanangu Kayumba amka uende shule. Mwanangu Kayumba amka uende shule, baba uje unisaidie.
Shule.
Niye mzazi wako huko baadaye mwanangu Kayumba.
Acha. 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 Acha.
Naweza ukasoma mpaka chuo kikuu.
Acha. Acha.
Ukimaliza napata kazi na kwa asukuma mkokoteni namna hiyo.
Wengine sio wanakwambia njoo, wanakwambia kwamba wazazi hao usipokuwa na kazi wanakukataa.
Naam.
Maisha ajabu ajabu. Kuna wengine wazazi wanatafutia wanawe kazi.
Tena kazi.
Yaani mtoto anatoka chuo anaenda moja kwa moja huyo. Sasa kuna wenzetu na sisi lazima kwanza upite mtaani. Upigike, utikise machupa ya chai nyumbani. Familia inakukataa sasa.
Tatikisa shupashei namna hiyo.
Tikisa chupa ya chai, we vipi?
Hamteset.
Ah, ndio hivyo najitafuta.
Na ajitafuta nyumbani kwenu.
Jitafute kwenu. Wewe toka udogo hujajitafuta.
Ajichetua.
Ukiuliza wewe mimi siwezi kwenda kwenye genge, mimi degree. Haya.
Alafu kama namsema sana tasikia nyumbani ni nyumbani, hata kama kumeze eti takimbia nyumbani nyumbani.
Kaa degree. Toka kwenu.
Toka. Kwa dogo itajiuliza kama namaliza kusoma tafanya kazi gani?
Soma, nafanya kazi gani? Sijani. Kwa atuuliza eti yeye. Tunasoma wote afa atuuliza.
Atuuliza. Mungu namjalia jamaa. Sasa hivi akibada huko tabeba zege.
Ah, mzuri. Nasikia anaenda floor ya 5 aendi bila lift.
Tasikia jamaa hatari. La, tena naweka hapa itakuwa na ndoo tatu za zege.
Kwa bwana maisha ya bwana ndio kama nakwambia uwe na kismart, uwe na connection.
Naam.
Wewe umemaliza. Kama una kibahati chako. Umemaliza chuo una bahati wewe. Una connection.
La. Alafu itaendelea nini hapo baada ya kumaliza kuna nini kusoma tutafanya
Ah, kuna yule mwingine yule nasikiaga yule kwenye maandiko anambia yule mwanampotevu.
mwanampotevu.
Alitoka kwao kamaliza mali kaenda kutafuna huko. Zilivyoisha si akarudi. Wakampokea familia.
Mwanampotevu na urudi.
Akachinjiwa. Yaani familia wakamsamehe. Hasa pata picha ndio ingekuwa kizazi cha sasa hivi.
Tamshukuru
Umeiba hela za mzee umeenda kuponda mali.
mzee Nitakwambia yani kuna mawili, kama narudi hapa wewe nakufa au kilema, takutia ulemavu.
Alafu zimeisha huko. Ataka kutengue.
Mzee, taongea maneno mbili.
Yaani umeiba hela za mzee kazitafuta, umeiba umeenda kumda mali sauzi. Zimeisha.
Alafu takupigia simu, wewe sinaiba hela.
Afu eti urudi tukupokee vizuri.
Jamani mwanangu tarudi taashinjia mbuzi, taashinjia na ajichetua ulimwengu.
Mbuzi bado hujasema.
Na atasema.
Yaani mpaka useme. Yaani wewe utasemwa na ukoo, unajua kuna ukoo hawapigi wanachamba. Mpaka unazimia.
Nikumbushe hapo. Sinaona tasikia Mwananyamala akakopa. Pale mwizi safari moja nasemwa akija kuopa tamkamata pia hapana kumpiga. Taanza kumsema una haya ka kiburi cha vumba. Sio mwaka huu nazi naisha tapaswa balbu.
Utavunja balbu.
Mwizi unaambiwa namna hivi, mwizi namna hivi, mwizi nakufa.
Alikata roho hiyo.
Wakopa hapo.
Sasa bwana, mimi mwenyewe bwana nahisi kama yule nitafanya kazi gani? Hivi na mimi nitafanya kazi gani?
Wewe takuangalia tu. Sasa hivi vyoo vingi maji taka hapana kwenda, taazibua vyoo. Kazi na kufaa.
Toka. Toka.
Twende takupeleka hadi Waswa maji taka tena uzuri wa taazibua vyoo.
Wapi? Nikafanyaje? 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 Nikafanyaje?
Taajipaka mafuta taa mavi hapana kukubagua.